Endelea waheshimiwa. Wizara ya Maliasili na Utalii, Mheshimiwa Kasaka.
Nashukuru Mheshimiwa Naibu Spika, naomba swali namba 96 liweze kupata majibu ya serikali.
Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Maliasili na Utalii, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Masache Njelu Kasaka, mbunge wa Rukwa kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, msitu wa hifadhi wa Mbiwe una ukubwa wa kilomita za mraba 491 na umeanzishwa kwa tangazo la serikali namba 598 la mwaka 1995. Hifadhi ya msitu wa Mbiwe ni muhimu kwa uhifadhi wa vyanzo vya maji, kuhifadhi mimea na wanyama, kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi na ni kivutio cha utalii. Eneo hili pia ni ushoroba unaounganisha mapori ya akiba ya Rukwa Lukwati, Luafi na hifadhi ya taifa Katavi. Kutokana na umuhimu huo, serikali haioni haja ya kupunguza eneo hilo.
Mheshimiwa Kasaka.
Nashukuru Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na majibu ya serikali, lakini bado na maswali mawili ya nyongeza. Mheshimiwa Naibu Spika, hifadhi hii ya msitu wa Mbiwe ilianza rasmi mwaka 1995 wakati shughuli za kibinadamu na za kiuchumi katika mamlaka ya mji mdogo Makongorosi hasa kilimo zilikuwa zinafanyika. Je, serikali haioni haja sasa kwa kipindi hiki kuweza kuweka utaratibu maalum kama ilivyofanya kwenye uchimbaji wa madini ili na hawa wananchi wanaoshughulika na shughuli za kilimo waweze kufuata hizo taratibu, waweze kufanya shughuli zao za kilimo kwenye maeneo yanayofaa kwa kilimo? Swali la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, wilaya ya Chunya imekuwa muhanga wa kupokea wahamiaji wengi waliotoka maeneo mbalimbali walikofukuzwa huko, hasa maeneo ya hifadhi, hasa maeneo ya Usangu pamoja na wilaya ya Songwe. Je, serikali haioni haja sasa kuweza kuona utaratibu maalum hawa wananchi ambao wametoka kwenye maeneo hayo wanafika wilaya ya Chunya na kuharibu mazingira hasa na mifugo yao kuweza kuingia kwenye maeneo ya mashamba, kuweza kutoa tamko rasmi ili wananchi wetu wale wasiweze kuathirika na mifugo inayoingia ndani ya wilaya ya Chunya?
Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Maliasili na Utalii, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Masache Njelu Kasaka, mbunge wa Rukwa kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kuhusu utaratibu wa kuruhusu shughuli za kilimo ndani ya hifadhi, taratibu na kanuni zinaelekeza kwenye upande wa misitu ya TFS kwamba kunapokuwa na uchimbaji wa madini, basi wale wachimbaji wanaruhusiwa kuchimba na wakati huo kurudishia miti ili kuendelea kuhifadhi maeneo hayo. Kwa hiyo sheria na taratibu zinazoongozwa na Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania ni kwamba hairuhusiwi kufanya shughuli za kilimo isipokuwa uchimbaji wa madini ambao ni eneo maalum lililo ndani ya hifadhi ya misitu. Kuhusu wahamiaji, Mheshimiwa Naibu Spika, binadamu au wananchi kulingana na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania haimzuii mwananchi yeyote kuishi eneo lolote analohitaji. Katiba inaruhusu mtu yeyote kuishi pale ambapo anaona panafaa, isipokuwa kwa wale ambao wanavamia maeneo ya hifadhi, sheria na taratibu zitafuatwa ikiwemo kuwakamata na kuwachukulia hatua za kisheria. Hivyo nawaomba wananchi waheshimu maeneo ya hifadhi kwa mustakabali wa taifa letu na kwa faida ya wananchi wenyewe.